Tumejionea mradi huu wa ukarabati wa hospitali hii na kwa kweli tumeridhishwa na ubora wa mradi. Hongera sana. Tukikupongeza mbele ya watu waliokuchagua, wanajua hawakufanya makosa kupigia kura. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunakupongeza sana, na wao wajue unafanya kazi nzuri. Ndio maana jimboni kwako pia miradi ni ya mfano. Mimi nimefurahi sana. Nilivyokuwa naingia nilikuwa naona aibu. Sasa hivi nikikuta mradi mbovu nitafanyaje? Maanake pia kutoa maelekezo mradi mbovu kwa waziri sio jambo jepesi. Kwa kweli wamenitoa aibu, maana tulivyofika kila mtu amefurahi, ameona kazi nzuri. Na najua na tunakoenda tutakuta mambo mazuri. Hata humo barabarani tumeona madaraja na makarabati ya kufa mtu. Yaani kila kitu kiko sawa. Mimi najua ni swala la muda tu, lakini si muda mrefu huku kutabadilika sana. Na kama walivyosema wengine, chanda chema huvikwa pete. Sisi huwa hatufanyi unafiki. Hii kamati unaijua. Tukifika vitu vya ovyo, hata hawa wa vyombo vya habari huwa wanatupiga picha, tunapiga kelele, tunaiagiza serikali irekebishe. Kama kuna mtu akuchukulia hatua, tunaagiza achukuliwe hatua. Sisi hatufanyagi unafiki. Na hiki tunachokisema hapa tunakisema cha ukweli kwamba hapa kuna kazi nzuri.
Na mimi huwa nina msemo mmoja, mtu kama anafanya kazi na kazi inaonekana. Hiyo hospitali imejengwa kuanzia mwaka 1963. Leo imefanywa ukarabati. Ukiangalia yani namna ambavyo ukarabati umefanyika hapa, huwezi kubeza. Huyu jamaa ni mtu kazi. Sisi Shinyanga tunamtamani. Mimi nimezunguka nchi nzima na kamati yangu hii ya TAMISEMI. Tunaangalia namna ambavyo fedha zinashushwa na Mheshimiwa Rais zinavyoenda kutekeleza miradi. Niwaambie ukweli, kilichofanyika hapa Rufiji ni moja kati ya kitu cha pekee kilichowahi kufanyika kwenye nchi hii.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze kusema kwanza. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya afya. Katika kipindi chake cha uongozi cha miaka 4 ameweza kufanya uwekezaji wa jumla ya shilingi trilioni 1.29. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Rufiji, katika trilioni 1.2 hiyo iliyowekezwa katika sekta ya afya, sisi watu wa Rufiji tumepata bilioni 8.3. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Hakuna. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Hakuna.
Lakini lazima tukiri kwamba tumefanya kazi kubwa sana ya kufanya maboresho makubwa, kwa sababu tunajua kwamba tunakokwenda mbele eneo hili litakuwa na uhitaji mkubwa sana wa kupata huduma za afya kwa wananchi. Ndoto yangu miaka 5 ijayo, Utete hii itakuwa haishikiki. Lakini kutoka hapa mwenyekiti, ukienda hapo mbele tunayo miradi mikubwa ambayo inakuja. Kuna mradi mkubwa wa kiwanda cha sukari ambacho kitakuwa ni kiwanda kikubwa cha pili Tanzania. Kitakuwa hapo Chemchem. Kutoka hapo Chemchem ukienda kata inayofuata kuna mradi mkubwa sana wa viwanda vya ndizi. Zaidi ya dola milioni 500 inawekezwa pale na Warusi. Katika mradi ule kutakuwa na ajira zaidi ya 8,000, ajira 8,000. Huu mradi wa ndizi ambao unakwenda vizuri sana. Na wametuambia wataalamu kwamba watajenga na bandari ndogo pale Muhoro, ili ndizi zote ambazo zitatoka pale zitasafirishwa mpaka Muhoro. Muhoro zitakwenda moja kwa moja, itaingia baharini na kwenda Ulaya.